Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha ma ba'd. Katika masiku haya bora yaliyoko mbele yetu, tutarajie mfululizo wa vipindi kwa unwani masiku bora yatakaowemo ndani yake fadhila zake, amali ambayo mtu anafaa kufanya katika masiku haya, na vipi mtu anaweza kukusanya amali nyingi katika masiku haya. Usikose. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Tukiendelea na silsila yetu masiku bora, tulizungumzia katika kipindi kilichopita umuhimu wa kuhifadhi wakati katika masiku haya bora na kujipangilia vizuri, kuwa na plani ya kila siku katika matendo yetu tunayoyatenda. Na binadamu yoyote akitaka kufaulu katika maisha ni lazima awe ni mtu mwenye kuwa na nidhamu kwenye maisha yake. Mtu kujiwekea barnamij, yani program ya kila siku katika masiku haya, kwamba mimi wakati fulani nitatekeleza amali fulani na wakati fulani nitatekeleza amali fulani, ni muhimu sana. Sasa kwa haraka haraka tuangalie vipi twaweza tukatumia wakati wetu kwa njia ambayo itakuwa ni bora zaidi katika masiku haya ambayo ni masiku bora. Kwanza yataka tujitahidi kuamka mapema wakati wa sahar, wa kula daku, kwenye thuluthi ya mwisho tuweze kufanya qiyamul layl. Na wema waliotangulia walisifika, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakati wao ni mchache ambao wao wanalala. Sisi ni kinyume, wakati wetu mwingi tunalala, lakini mtu akiweza kufanya bidii ile thuluthi ya mwisho ya usiku akaamka akafanya qiyamul layl, hata akiwa ataswali rakaa chache katika masiku haya, hata kama ni rakaa tatu za witri, wewe kuweza kuziswali katika usiku wako ni njia moja bora ya amali ambayo utakuwa umeifanya, kwa sababu qiyamul laili ni katika amali bora kabisa. Yatakikana mtu Muislamu awe nayo siku zote qiyamul laili, si kwa katika masiku haya peke yake, lakini twasema aqallu takdir kwamba katika masiku haya ujitahidi usikose kusimama kwa kuswali witri katika thuluthi ya mwisho. Baadaye uende ukaswali salatul fajri na upate rak'atai kabla alfajri na tahiyatul masjid, na baada ya salatul fajri ufanye adhkaru sabahi wal masaa, ambazo adhkari zenyewe alofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni kinga ya mwanadamu, lakini tunasema tunazisisitiza katika masiku haya kwa sababu unapoleta zile adhkari wewe katika masiku haya, unapozileta zile adhkari ni kuwa thawabu zake ni nyingi, kwa sababu amali yoyote atakayefanya mwanadamu katika masiku haya thawabu zake ni nyingi. Kwa hivyo miongoni mwa wewe kuhifadhi wakati wako, ukae baada salatu alfajri ulete adhkari sabahi wal masaa, adhkaru sabah. Ukimaliza adhkaru sabah uketi usome Qur'ani mpaka jua linyanyuke, kisha uswali swala ya dhuha.
Kisha wende katika shughuli zako za kawaida, huku ikiwa katika fikra yako kwamba zile swala za jamaa usizikose, kwamba unaenda katika shughuli yako, lakini adhuhuri ikikuingilia ikuingilie na wewe uko msikitini uswali raka nne, kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema man salla lillahi 12 rak'a bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu mwenye kuswali rakaa 12 katika siku yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjengea nyumba katika pepo. Tubu min dhahabin. Angalia ile targhib unaofanyiwa na neema ya Mwenyezi Mungu alomwandalia mwanadamu mwenye kuwa na ijtihadi katika taa. Sema tubu min dhahabin, bloki moja ni ya dhahabu, wa tubu min fidda, na bloki moja ni ya fedha. Sasa angalia khairi hiyo kwa wewe kuswali rakaa 12 ambazo sio zile za faradhi. Zile za faradhi hakuna jidali juu yake, lakini raka 4 kabla ya dhuhuri, raka 2 baada ya dhuhuri, raka 2 baada ya maghribi, raka 2 baada ya isha na raka 2 kabla alfajiri ni raka 12. Asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtu atakayeswali hizi raka 12 bana Allahu lahu baitan fil janna, kwamba Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba katika pepo kwa wewe kuswali raka hizi 12 za sunna ambazo ni muakkada. Lakini baina kula adhani na iqama unaweza kusali sunna, na kabla na kubaila ya maghribi imethubutu kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kusema sallu qabla almaghrib, sallu qabla almaghribi liman shaa, anayetaka. Kwa hivyo hizi suna ni zote uwe utazihuisha katika masiku haya, yani usizikose kuziswali suna hizi. Taban utakuwa wewe ile programu yako ya kuhifadhi wakati umeutumia wakati wako vizuri. Na katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe sio mujarradi wa kusoma tu, bal uwe unakusoma na kufahamu na kuzingatia. Kuwe na program tatu ziwe zimeambatana na tilawatul Qur'an. Uwe una wakati wa kusoma tilawatan, uwe na wakati wa kukaa kufahamu maana ya zile aya za Qur'ani unazozisoma, uwe na wakati wa kuzingatia hata kama ni aya moja, sababu ukikaa ukizingatia aya moja yaweza kukubadilishia maisha yako, ukabadilika maisha kwa wewe kuzingatia aya moja tu. Mfano, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mutakaorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi ya mwanadamu ikalipwa kwa yale matendo yake yaliyotenda. Wahum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kila mmoja atapewa malipo yake kulingamana na amali alizozifanya. Kwa hivyo tuwe ni watu wenye kuhifadhi wakati wetu, kuwa na program za kisawasawa na kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kufanya amali za khairi katika masiku haya bora. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.